Fina jamani, haya tukaenda tukatulia Otile Brown sijui mara sijui kapostiwa na nini, mambo yakawa ni mengi. Mimi kuna kitu nataka nifahamu Fina, kwa mambo ambayo walikuwa wanaenda na Watanzania ambao walikuwa wanasema umbea upo shoga yangu na tumeupiga taarifa hapa. Kwa namna yoyote ilitokea ama ulihisi ama ulitamani kuwa mapenzini na Otile Brown?
Kwani hayo mapenzi yameanza lini?
Mimi nauliza, nimeuliza.
Mimi na Otile.
Naomba nisikuangalie.
Girls talk.
Naomba nisikuangalie.
Sisi bwana ni wapenzi wasikilizaji.
Ikaweje? Kwa namna yoyote Fina akapata feelings like natamani kuwa mapenzini na Otile Brown. It's a good guy yo.
Sasa mbona umekuwa msemaji wangu jamani?
It's a good guy yo.
He is. That I can't deny. He's an amazing guy. He's a great guy. Lakini hebu tuongelee kwanza relationship ya kazi ndo ambayo iko mbele.
Sasa ndo tunaanzia hapo. Kazi nzuri inaitwa na upendo, utulivu na
Yeah. So basically mimi na Otile tumekutana alivyokuja Dar, alikuja kushoot video yake ya celebration, mara nyingi wanafanya na Hanscana. So tukaenda kutana mimi na manager, tukaenda pale and then we got to link up na Otile, and then nikagundua pia he appreciates kazi zangu and he told me that he gives it to you straight, unajua mtu ambaye amenyoka hivi.
Nzuri sana hiyo.
Kwa hiyo tukapata nafasi ya kubadilishana contacts na tukaanza kuwasiliana kuhusu kazi na kushauriana mambo mengine. So mi nafikiri tubaki hapo.
Kwanza mimi nitazungumza kwenye jicho la kiume kidogo.
Kwani ni nini?
ndio
Nafikiri umefanya kitu kizuri. Nilitegemea kusikia manager wangu akaenda pale wakazungumza, lakini nawe pia ulikuwepo kwenye hiyo safari.
na ni mwanzo.
Hii inaonyesha ni namna gani unapambania kazi yako. Yaani ni unafanya kazi kweli.
Yeah, absolutely.
Kwa asili yetu sisi ilikuwa tu hapa anatakiwa tu manager. Alafu atarudisha mrejesho.
Si mtumi njiwa, najituma mwenyewe.
Bwana. Fina yuko humu ndani, Superwoman ndo tunayoizungumza. Niambie kidogo kuhusu hii kazi tukaisikilize.
So Superwoman ni kazi ambayo nimemshirikisha Otile Brown, na kwa mara ya kwanza kabisa nafikiri ni collaboration yangu ya kwanza outside, yeah, of course. So kwanza kabisa nimpe shout out Otile kwa kuweza he's very easy going na ameweza kunipatia nafasi. Hata kabla ya kufanya kazi ya Superwoman nilikuwa Kenya, alinipatia nafasi ya kuweza kuperform kwenye festival ambayo alikuwa na perform that weekend, ili kuweza kuona response ya Upo Nyonyo kwanza wa Kenya wamepokeaje. So I give him shout out kwa ajili ya hilo. Na kazi ya Superwoman naongelea mapenzi, unajua kwamba mimi namkubali na yeye ananikubali, lakini pale katikati kuna ego fulani, unajua, yani kiburi fulani, yani kama vile kwa nini niende, lakini hapo nikimwangalia mimi naona watoto, naona familia, naona wajukuu, yani nataka tufunge ndoa.
Wow.
Hiyo ni nyimbo, si ndio?